Director Kenny pamoja na Director Hanscana ni miongoni mwa madirector ambao wameweza ku appreciate na pia kuweza kukubali kazi nzuri zaidi ambayo anaifanya director wa video za gospel hapa nchini Tanzania, namzungumzia Director Amigo. Miongoni mwa post ambayo ameipost kwenye Insta story pia waliweza kukubali kati ya kazi nzuri ambayo ameifanya Amigo. Sasa tumeweza kumtafuta Amigo, anafunguka zaidi kuhusiana na kazi hizi nzuri ambazo anazoendelea kuzifanya. Na Pentagon Stone ndo ananipatia nafasi pia kuweza kukufahamisha mastori mengi zaidi kutokea hapa.
Kwanza kabisa mi nafurahia kuona gospel music hususan upande wa video inazidi kukua na inazidi kufikia watu wengi zaidi kwa ubora, hasa hasa kwa ubora. Unajua, naweza nikasema mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kuona tunafanya vizuri, sio tu vizuri, lakini tunafikia zile standard ambazo dunia inaitambua, kwa sababu unajua unaweza ukafanya vizuri kwa standard yako mwenyewe, au unaweza ukafanya vizuri kwa standard yako ya ndani, au unaweza ukafanya vizuri kwa standard yako ya eneo lako ambalo upo, lakini kuna kufanya vizuri kwa ubora wa ambao unatambulika kidunia. Wenzetu hasa wa, naweza nikasema direct wa secular music, wao kidogo wamejaribu muda mwingi sana kuendana na standard ambazo zinahitajika duniani, na ndio maana unaweza ukagundua kwa namna moja au nyingine, sio zaidi ya mara moja mara mbili, madirekta wakubwa hawa hao kina Kenny, kina Hanscana wanatoka Tanzania wanaenda kufanya project nje ya Tanzania. Maana yake sio kwamba hizo sehemu hazina madirekta, lakini watu wanatamani pia kupata test ya madirekta ambao wanatokea Tanzania ambao tayari wameshaona kazi zao zinakidhi mahitaji ya kidunia. Sasa kwa mimi kufanya kazi alafu madirekta wakubwa kama Kenny, kama Hanscana, wao wakaona na wakapenda vile vile wakakubali, waka appreciate, mpaka mtu anachukua jukumu la kusema okay, ngoja ni mDM huyu jamaa is a director, nimeona kazi yake na then nimeona ni nzuri. Maana yake kuna kitu wamekiona extra, na hicho kitu extra kwa sisi professional waga tunakiita sio, yani ni kitu ambacho sio cha kawaida yani.